Unazidi kuzingira kifo cha msichana wa umri wa miaka 16 aliyepatikana ndani ya kisima kimoja eneo la Kihuho, kaunti ya Kiambu, kilomita takriban 4 kutoka nyumbani kwao. Mercy Wanjiru Mwangi anadaiwa kupotea tarehe 19 mwezi jana kabla ya kupatikana siku 3 baadaye. Licha ya ripoti ya polisi kusema kuwa binti huyo alijitia kitanzi, familia inataka uchunguzi zaidi kubaini kiini cha kifo hicho. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Eneo la Zambezi, Kikuyu, kaunti ya Kiambu, hali ya simanzi inaendelea kugubika nyumbani kwa Joseph Mwangi Gishoi kufuatia kifo cha mwana wao ambaye alikuwa tegemeo lao kuu. Marehemu Mercy Wanjiru Mwangi aliyefahamika sana kama Shiro alihitimu chuo kikuu cha Kenyatta mwaka wa 2017 akiwa na shahada ya sayansi na masuala ya kilimo na uhasibu wa umma CPA kabla ya kujiunga na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO eneo la Tigoni kama mwanagenzi. Inadaiwa Wanjiru aliongea zaidi ya mara 10 na babake siku hiyo. Alitoweka tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba akilalamikia masuala ya kazini.
I had to call sometimes. She could all along imagine she was crying, shivering, and saying that she's unwell as a result of that trauma. She was saying that it was being declared that she was delaying work.
Ripoti ya babake Wanjiru inasema kuwa binti huyo wa umri wa miaka 26 aliongea naye mara ya mwisho kutumia simu ya mamake
Around 7:20 or 7:20 something, and she told me that her phone, she have rediscovered, realized that her phone had been really been tampered with.
Sister yake akaniuliza, "Mama, kwani Kashiru kameenda wapi?" Nikamwambia hamko na yeye. Wakasema hamuoni. Nikamwambia hizo dakika zimepita ya kwenda kwa duka.
Shughuli ya kumtafuta msichana huyo ikianza usiku huo kwa takriban siku 3 hadi pale ambapo mwili wa binti huyo ulipatikana katika eneo la Kihuho. Mwili wa Mercy Wanjiru Mwangi ulipatikana ndani ya kisima hiki takriban kilomita 4 kutoka nyumbani kwao. Kitendawili kiendelea kuzingira ni vipi mwili huo ulipatikana ndani ya kisima hiki.
Tukaona ni mwili. Kwanza hatukuamini kwa sababu mikono ni white, uso ni white, miguu ni white, hakuwa na viatu.
Upasuaji ulifanywa na mwanapatholojia James Ndungu ulibaini kuwa Wanjiru alifariki kutokana na ukosefu wa hewa safi ya oksijeni uliosababishwa na maji hayo. Lakini uchunguzi wa polisi kutoka kituo cha Kikuyu, kaunti ya Kiambu, unadai kuwa Mercy Wanjiru alijitia kitanzi kutokana na msongo wa mawazo.
Kama kuna giza uwezo na
Polisi sasa huenda watapeleka faili ya uchunguzi kotini ili kuangaliwa na kuamuliwa iwapo watatamatisha uchunguzi wao. Familia ya marehemu hata hivyo ina mawazo kinzani.
We don't agree with the report by the police at all that Mercy actually committed suicide. We don't agree at all, at all, at all.
Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.